Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Iranghe ameanza kutekeleza kwa vitendo mpango mkakati wa Jiji la Arusha kwa ajili ya kulifanya jiji hilo kuwa la kiutalii kiuhalisia kwa kuzindua na kufanya usafi kwenye vyanzo vya maji vilivyoainishwa kuwa vitaboreshwa na kuwa vivutio vya utalii, na hapa ni katika bonde la Mto Naura lililopo sehemu kubwa katika kata ya Kaloleni.
Kuna wakati hapa mjini mtu kichwa inapata moto, nyaya zinataka kupiga shoti. Sasa ukija maeneo kama haya, kwa asili unasikia mlio unaosikia ni maji yanapita, lakini ndege wanaimba na yani unapata hali ya hewa fulani nzuri, oxygen nzuri, si ndio? Sasa hizo ni barabara ambazo tunazitengeneza huku kwa ajili ya shughuli hizo. Unakuja kutembea huku, na hii inaweza kutoka hapo, kutoka barabara ya Arusha Moshi mpaka ile barabara ya Central na kupita chini. Kuna hii barabara ya Unga Limited inayokatiza kule kwenye mpaka wa daraja mbili na kata ya kati. Maana yake una uwezo wa kutoka hapa ukakimbia mpaka kule, alafu ukazungukia upande wa pili wa mto ukarudia mpaka huku, pengine kama kilomita 2. Sasa kilomita 2 huku, kilomita 2 kule, jumla ni kilomita 4. Hiyo ni barabara ya nini? Ya kufanya mazoezi. Lakini pia tutatengeneza benches za kukaa, viti vya kukaa. Ukienda kwa mfano pale kwa mkuu wa mkoa, kuna ile bustani pale, kuna viti watu wanakaa wanasoma magazeti na vitu kama hicho, vitu kama hivyo. Sasa sisi tunachofanya tunapanua wigo sasa, badala ya kwenda kurundikana kwa mkuu wa mkoa pale, basi watu wa Kaloleni, mtu usitoke Kaloleni mpaka kule, unashuka hapa unasoma kama ni kitabu chako, kama ni gazeti lako, kama ni kitu chochote kile. Lakini pia sehemu za kupiga picha, maharusi wetu kwa mfano, imefika mahali ni lazima uende sehemu moja tu, labda Mount Meru au labda sehemu fulani, tena unalipa. Lakini sisi tutatengeneza maeneo ambayo unaweza kwa kijana umefunga harusi yako au mwanao binti yako ameolewa, akaja huku, ina view nzuri ambako unaweza kupata hiyo huduma vizuri na kwa gharama nafuu. Kwa watu wanaopenda pengine kuangalia ndege, ni sehemu nzuri, unaweza kukaa hapo kwa raha zako, yani ukatulia. Tutatengeneza pia structures, yani majengo ya sio ya kudumu, majengo ya
Temporary.
wanaita temporary structures kwa ajili ya nini? Ya kutoa sasa huduma kwa anayetaka kunywa soda, basi usitoke mtoni kwenda kutafuta soda huko juu. Kwa anayetaka kula ice cream, basi upate ice cream hapa hapa. Unataka kunywa kahawa, upate kahawa tena ikiwa ya moto. Sasa faida ya haya yote tunayofanya ni nini? Faida ya haya yote tunayofanya, mwisho wa siku tunatengeneza ajira, na ajira ile inaanza na sisi watu wa Kaloleni. Ndio maana hapa kwenye usafi tunapozindua hili tumekutana sisi watu wa Kaloleni. Lakini kwa maana ya jiji la Arusha kuna mto huu wa Naura, kuna na mto Themi ambako tutaenda kufanya shughuli kama hii pia kule kwa kushirikiana na watu
Kwa
ambao wako kwenye hizo kata. Na tuna mlima Suye pia, tuna soko la nyama choma ya kwa Mrongo, tunapaboresha pale iwe soko pia la kitalii. Arusha ni mji wa kitalii, kwa hiyo kila kitu inatakiwa iende kitalii. Kuna bonde la mto kule Magereza inaitwa sijui nini huko kwenye kata ya Olmoti, kata ya Olasiti na kata ya Murieti. Ni bonde. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kuhakikisha mji huu wote tunaubadilisha uwe na mandhari ya kitalii. Sasa ili uwe na mandhari ya kitalii, kigezo cha kwanza ni usafi. Ndio kama hivi tumeanza. Lakini kama huwezi kumkaribisha mtalii, mtalii ni mgeni, huwezi kumkaribisha nyumbani kwako alafu nyumba imekaa chafu chafu, si ndio? Kwa hiyo jukumu la kutunza mazingira ya maeneo haya ni jukumu letu sisi. Badala ya kuwa unachukua takataka yako unakuja kutupa hapa, hapana, takataka tunapeleka kwenye dustbin. Lakini la pili, mimi niombe pia tuwe wazalendo. Uzalendo maana yake ndio kama kitu tulichokifanya leo, kwamba unakuwa na ile ari ya kufanya jambo kwa ajili ya nchi yako. Sasa kwa maana ya watu wa Kaloleni, nchi yetu ni hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa uzalendo huu. Ninaomba pia next time tukiwaita tuwe tunajitolea.
Kwa majina anaitwa Charles Moses, ni mdau wa utalii hapa Tanzania. Hii ni natural wonder. Hii sehemu ukimleta mtalii kiukweli kipekee atafurahia sana. Kwa hiyo ili eneo likiwa designated vizuri, wakaeka vile vitu vyote ambavyo pengine watalii wanahitaji kama sehemu za washrooms na maeneo kama ya picnic sites na nini, sio watalii kutoka nje tu wanaweza kuja katika eneo hili.
Tunaweza pia tukapata watu kutoka Afrika Mashariki, hapa Tanzania tuna watu wanakujaga kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana meya kwa kulitimiza hili ambalo ameweza kuliahidi kipindi cha kampeni, na hatimaye sasa hii ndoto inakwenda kuwa kutimia na kuwa kweli. Kwa hiyo nimpongeze sana, nichukue fursa hii kumpongeza sana, na naamini sio eneo hili tu, yako maeneo mengi hapa jijini Arusha ambayo kama kule ukienda Suye ni sehemu.
Kwa majina naitwa Stanislaus Ismail, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Kaloleni. Tutaisimamia jambo hili kuhakikisha mali inakwenda vizuri. Maana hii ni fursa kwa wananchi wa jiji la Arusha. Leo hii wanakuja wadau wa utalii, watu wanakuja kutalii, inafungua fursa za kibiashara. Watu wengi, vijana, wamama na wazee, kila mtu atapata kwa namna yake. Kwa ni fursa nzuri kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo niombe kwamba tushirikiane na watu wote walioko Kaloleni, wakaribisha hata ambao wako nje ya Kaloleni, kwamba ni fursa tuje tufanye kizalendo. Ile bonde ni kubwa la Mto Naura ambalo ukiangalia kwa jiografia liko Kaloleni Mashariki kuanzia Central Police mpaka unatokea taa za Sanawari. Kwa ni jambo ambalo nitie wito shime tuje tuungane tuweze kufanya pamoja. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Jeni Nyari, ni diwani viti maalum halmashauri ya wilaya ya Arusha, tarafa ya Themi, kutoka kata ya Kaloleni. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mstahiki meya wetu wa jiji la Arusha kwa ubunifu mkubwa na upeo mkubwa alionao, ambapo aliweza hata kutushirikisha sisi madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Arusha kwa ubunifu mkubwa wa kutafuta vyanzo vya mapato. Kwanza kabisa tuna mto wetu, Mto Naura, ambao una uoto wa asili. Mto huu tumeamua kuufanyia kazi ili uwe au uweze kuwa mfano katika vyanzo vilivyopo katika halmashauri ya jiji la Arusha.
Dr. John Pima, yeye ni mkurugenzi wa jiji la Arusha, anaeleza namna ambavyo wamejipanga vizuri kuweka alama chanya katika sekta ya utalii.
Tunaendelea na programu yetu ya kuboresha mazingira ya jiji la Arusha kuhakikisha kwamba utalii wa nje na utalii wa ndani unazidi kuimarika katika jiji letu. Na programu tunayoendelea nayo hii ni programu endelevu, hatuanzi wala hatutamaliza, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba muda wote tunapokea watalii wa ndani ya nchi na wa nje ya nchi kufika katika jiji letu la Arusha ambako kuna vivutio vingi, kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote yana taa zinazowaka mchana na usiku, kuhakikisha kwamba huduma zote zinazotakiwa kuwepo katika jiji letu zote zipo, kwa kushirikiana sisi kama jiji la Arusha kupitia mapato yetu ya ndani, lakini tunaungwa mkono na serikali kuu chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunaungwa pia mkono na wadau wetu wa maendeleo na wadau wa utalii kuhakikisha kwamba sasa Arusha inarejea katika hali yake ya awali. Na nitumie nafasi hii kuwasihi wananchi wote wa Tanzania, lakini pia hata ndani, hata nje ya Tanzania kwamba karibuni, kuna hoteli nzuri jiji la Arusha, kuna mambo mazuri, kuna sehemu nzuri za kutembelea, hata kutembea jioni na mambo mengine mengi ambayo yapo. Kuna nyama choma pale kwa Mrombo, kuna mambo mazuri sana yanayoendelea katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo tunawakaribisha, na wale ambao wana vikao wanahitaji sehemu za kufanyia mikutano ya kimataifa, ya kitaifa, hata facilities zingine za kitehama na vitu vingine, vyote vimejaa tele katika jiji la Arusha. Na kama jiji la Arusha sisi ni partner, sisi ni washiriki, tutaweza kutimu nao na kufanya kazi hiyo kwa pamoja kuhakikisha kwamba sasa jiji letu na wao kama wao wanapokuja kwetu hapa basi tunawapokea vizuri. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba yeyote anayefika jiji la Arusha anajisikia vizuri, yeye na wageni wake, na kwamba kutakuwa na utaratibu ambao ni mzuri zaidi. Lakini upande wa usalama tuko imara, hakuna matukio mabaya, mambo yote yako vizuri.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie Leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.